Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Karibuni sana. Mimi naitwa Ernest Maranya ambaye ni mbunifu ninaifanya kazi chini ya mamlaka ya VETA, na huu ni aina ya ubunifu ambao nilifanya baada ya kuhitimu mafunzo ufundi. Nikafanya ubunifu ukawa na lengo la kusaidia kutatua changamoto katika mitaala, swala la ufundishaji kwenye masuala ya mitaala ya elimu ya mfumo wa jua. Kwa hiyo kifaa kinaitwa kifaa cha kufundishia elimu ya mfumo wa jua na sayansi ya anga za juu, ambacho ni maalumu kwa ajili ya kufundisha wanafunzi wa shule za msingi, sekondari pamoja na vyuo vikuu, ili kuwawezesha wanafunzi kujifunza kwa njia ya matendo, ambao mwanafunzi anaweza kujifunza katika uhalisia kwa kuona uhusiano uliopo kati ya jua na sayari zake. Na huo ubunifu umepitia hatua mbalimbali za mchakato katika mamlaka zinazohusika na elimu na mamlaka zinazohusika na masuala ya sayansi. Umethibitishwa kupitia Taasisi ya Elimu Tanzania, ambapo kwamba kwa sasa hivi katika hatua ya kupewa mtaala baada ya kutoa mwongozo ili viandikwe vitabu vitakavyotumika kwa ajili ya kusaidia wanafunzi kujifunza kwa njia ya matendo ili kuweza kuwajenga ufahamu watoto kuhusu mambo ya anga na sayansi ya mfumo wa jua. Kwa hiyo kifaa ni kwamba kinaonyesha hali halisi uhalisia namna jua na sayari zinavyotenda kazi, kwa sababu hii iliyopo katikati inawakilisha jua na hizi zilizopo pembeni ambazo zinazunguka zinakuwa zinawakilisha sayari. Kwa hiyo inachukua kwamba kisayansi inafundishwa kwamba sayari ina umbile la duara. Hii inamwezesha mwanafunzi kuweza kuona moja kwa moja umbile la sayari. Lakini pia ukichukua hii kifaa ukikiweka hapa kinaonyesha jinsi sayari inavyolizunguka jua. Kwa hiyo inamsaidia mwanafunzi kuweza kujifunza katika uhalisia na kupata ufahamu wa moja kwa moja kwamba jua na sayari zinatenda vipi kazi. Baada ya kwamba changamoto iliyokuwepo ilikuwa ni kwamba hii elimu ilikuwa inafundishwa katika elimu ya nadharia, kulikuwa hamna vifaa ambavyo vinaonyesha moja kwa moja uhusiano uliopo kati ya sayari na jua. Lakini sasa hivi tumepata vifaa ambavyo vitaweza kurahisisha mchakato wa kufundisha kuanzia shule za msingi, sekondari pamoja na vyuo vikuu.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.